Takribani watu wanne wamefariki dunia huku wengine kadhaa wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la makombora ya Russia yaliyolenga mji mkuu wa Ukraine, Kyiv. Shirika la habari la Associated Press (AP) limeripoti kuwa mashambulizi hayo kwa kutumia makombora ya ndege zisizo na rubani yametekelezwa alfajiri ya leo Jumamosi, Januari 18, 2025. Timur Tkachenko ambaye ni mkuu wa utawala katika jeshi la Ukraine amesema kuwa mashambulizi hayo ya Russia yamelenga eneo la wilaya ya Shevchenkivskyi iliyopo katikati mwa mji mkuu wa Ukraine, Kyiv. Namnukuu, "Kaeni ndani muda wote," amesema mkuu huyo. Kwa upande wake, Meya wa jiji la Kyiv, Vitali Klitschko, kupitia chapisho lake kwenye mtandao wa Telegram asubuhi ya leo, ameonya juu ya uwepo wa makombora ya masafa marefu yani ballistic missile yanayorushwa yakilenga jiji hilo kutoka nchini Russia, huku akidokeza kuwa mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine unaendelea kuimarisha ili kudhibiti mashambulizi hayo yasipenye. Kutokana na mashambulizi hayo, inaelezwa madirisha yaliharibiwa vibaya kutokana na mlipuko uliotokea kwenye jengo lililoathiriwa na makombora hayo katika wilaya ya Shevchenkivskyi, hususan jengo la kuingilia kwenye kituo cha treni ya ardhini yaani metro cha Lukianivska jijini humo. Kwa mujibu wa meya huyo, kituo cha treni cha ardhini cha Lukianivska kimefungwa baada ya kuharibiwa na makombora hayo. Wilaya hiyo iliyolengwa na mashambulizi hayo imekuwa na msongamano mkubwa jijini Kyiv kutokana na uwepo wa vyuo vikuu kwa wingi, baa na migahawa ya kutosha. Wakati huo huo, vikosi vya Russia vimefanya mashambulizi katika mkoa wa Zaporizhia na kujeruhi takribani watu wawili. Diwani wa eneo hilo lililoshambuliwa katika mkoa huo, Ivan Fedorov, ameielezea Associated Press kuwa mashambulizi hayo yameharibu miundombinu ya kiwanda. Akieleza kuhusu tukio hilo, mwandishi wa Al Jazeera Jonah Hull anayeripoti kutokea Kyiv amesema mlipuko ilisikika saa 10 alfajiri ya leo. Milipuko hiyo inadhaniwa kuwa ya magari ya kurusha kwa kutoka kwenye magari ya makombora ambayo yalikuwa yanarushwa na vikosi vya Russia. Anasema baada ya kutoka nje na kujiridhisha, alibaini uwepo wa moshi mkubwa ukifuka kwenye anga na makazi yaliyopo jijini Kyiv nchini humo. Baada ya saa kadhaa kupita, jeshi la Ukraine likatoa taarifa kuwa limedungua droni takriban 24 za Russia na makombora mawili yaliyorushwa wakati wa mashambulizi hayo. Mashambulizi hayo ya Russia yanatajwa kuwa yanalenga kulipa kisasi kufuatia mashambulizi ya Ukraine wiki iliyoisha yaliyolenga eneo lenye viwanda vya nishati na miundombinu ya kijeshi nchini Russia. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, jeshi la Ukraine lilishambulia na kuharibu miundombinu ya kijeshi ya kiwanda cha mkoa wa Saratov nchini Russia kwa kutumia makombora yanayotengenezwa na Marekani ya ATACMS na Storm Shadow iliyopewa nchini Uingereza. Baada ya mashambulizi hayo, Ukraine ikaendeleza vita na kushambulia kiwanda kilichopo katika eneo la Lyudinovo, mkoa wa Kaluga, kwa mujibu wa gavana wa mkoa huo Vladislav Shapsa. Kipande cha video kilichochapishwa kwenye mitandao ya kijamii kinaonyesha maofisa wa zimamoto wakipambana kuzima moto katika maeneo ambayo yamelengwa na kuathiriwa na mashambulizi hayo ya Ukraine, japo hakuna madhara yaliyoripotiwa. Tangu kutangaza operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine Februari 2022, Russia imetwaa maeneo ya mkoa wa Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia, Pokrovsk na Crimea iliyotwaliwa na Russia kutoka Ukraine tangu mwaka 2014. Katika hatua nyingine, mtazamaji wa Mwananchi Digital utakumbuka kuliibuka sakata la mgomo kutoka Ukraine ambayo ilisusia kufufuliwa kwa mkataba wa upitishwaji wa bomba la gesi kutoka nchini Russia kwenda mataifa ya Ulaya kupitia Ukraine. Sasa taarifa nyingine ambayo ipo ni kwamba Rais wa Russia Vladimir Putin amesema taifa hilo limeridhia ujenzi wa bomba la gesi asilia kutoka nchini humo kwenda nchini Iran litakalokuwa na uwezo wa kusafirisha hadi mita za mraba bilioni 55 za gesi kila mwaka. Akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian jana Ijumaa alipofanya ziara yake nchini Russia alisema Putin alimweleza juu ya changamoto zinazolikumba taifa hilo na kusema hazitomkatisha tamaa, badala yake Russia imeshaamua kusonga mbele. Ujenzi wa bomba hilo ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano ya kimkakati yaliyosainiwa kati ya Russia na Iran wiki hii na kati ya shirika la usambazaji la gesi asilia la Russia na la Gazprom na shirika la taifa la gesi la Iran Juni mwaka huu.
Tovuti ya Russia Today imeripoti kuwa mkataba huo unalenga kuhakikisha mataifa hayo yanasambaziana gesi katika namna ambayo ni ya kutosheleza mahitaji ya kila upande. Na nukuu, "Tunatambua kwamba siku zote huwa kuna changamoto hususan kwenye uratibu na bei za mauziano, ila ninachofurahi ni kwamba kazi inaendelea," alisema Rais Vladimir Putin. Kuhusu ujazo wa usambazaji wa nishati hiyo, Putin alisema namnukuu, "Kuhusiana na ujazo, ninadhani tunaanza na ujazo wa chini, kadri ya muda unavyokwenda utakuwa unaongezeka hadi angalau kufikia mita za mraba bilioni 55 kwa mwaka." Mwisho wa kunukuu. Waziri wa nishati wa Russia Sergei Tsivilev alisema bomba hilo litakwenda na kupita katikati mwa taifa la Azerbaijan na kusema tayari makubaliano ya msingi yameshafikiwa, kilichobaki ni maafikiano ya bei ya kuuziana nishati hiyo. Namnukuu, "Makubaliano ya ujazo wa gesi tutakayowauzia yamefikiwa. Kuhusu bei ni suala la kiuchumi zaidi na makundi ya kibiashara kutoka pande zote yameshakutana kukamilisha hilo," alisema waziri huyo. Pamoja na kuwa Iran inazalisha kiasi kikubwa cha gesi cha ujazo wa takribani mita za mraba 270 kwa mwaka, likiwa ni taifa la pili nyuma ya Russia kwa uzalishaji wa gesi asilia, lakini linakumbwa na uhaba wa nishati hiyo kutokana na mahitaji kuongezeka katika viwanda vyake. Pia Iran inakumbwa na changamoto ya uzalishaji mdogo wa nishati hiyo nchini mwake kutokana na uwekezaji kiduchu unaochangiwa na vikwazo iliyowekewa na taifa la Marekani. Makubaliano ya kununua gesi hiyo kutoka Russia yanaenda sambamba na mpango wa Irani kuanzisha kituo kikuu cha gesi kwa kushirikiana na mataifa mengine ikiwemo Russia, Qatar, Turkmenistan na mataifa mengine yaliyoko Mashariki ya Kati, mpango ulioanza mwaka 2023. Kupitia makubaliano hayo, Iran itakuwa na uwezo wa kuuza kiasi cha ziada cha gesi yake kwenye mataifa mengine. Biashara hiyo inatarajiwa kuipatia Iran mapato yanayofikia dola za Marekani bilioni 10 hadi 12 kila mwaka. Wakati huo huo, Rais Vladimir Putin alisema mataifa hayo yameingia makubaliano hayo kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kwenye sekta hiyo ya nishati, hususan biashara ya mafuta kati ya Russia na Iran, huku ikisema kuwa mradi wa urutubishaji wa nishati ya nyuklia nchini Russia nao uko mbioni. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.